Naitwa Monica Yusufu Isesia, Ambulance damu ya Mara, jina maarufu najulikana kama Mama Mkulia, mwanaharakati mkoa wa Katavi. Ni kwa sababu wana harakati zangu ni baada ya kuja hapa Katavi 2013 nikakumbana na giza nene ambalo wanafunzi wengi walikuwa wakiozeshwa wakiwa na umri wa miaka 9, 11 mpaka 12. Nikaona bora nijinasue kwa ajili ya kuwatoa wale watoto kwenye janga hilo. Ndio maana nikazoeleka kuitwa mwanaharakati. Changamoto ni nyingi kwa kweli. Kama 2020 nilipata changamoto moja. Kuna baba mmoja ambaye nilisambaratisha ndoa yake ya mtoto wa miaka 12 wa darasa la 6 shule ya msingi Kakese. Nilijaribu kuisambaratisha ile ndoa, alinifuata kwa mapanga nyumbani kwangu, ilikuwa saa 2:30 usiku. Na baada ya hapo pia nikawa na viziwa mlimani, ninapokuwa natoka mjini huku, akishajua niko mjini ananifuatilia na kuanza kutaka kunifanyia vitendo vya ajabu. Lakini namshukuru Mungu, ulinzi kipindi kile alikuwepo Mheshimiwa Magufuli, aliweka ulinzi mkubwa sana. Kwa hiyo nilipokuwa nikitoa tu taarifa kwa OCCID, aliyekuwepo alikuwa anaitwa Bashiru, walikuwa wakiondoka huku na gari lao wakiwa na ndangala, wanakuja kupiga kambi pale mlima wa Kakese. Yaani sisemi uongo kwamba nina msaada, sina msaada wowote. Msaada wangu huwa namtegemea Mungu kwa ujumla, kwa sababu mpaka sasa mtu akiniona labda ninapita anga za mtu, anajua kuna jambo nafuatilia. Na mimi huwa sijionyeshi. Kwa hiyo nikishajua sehemu fulani kuna tukio, mimi tu napiga simu, watu wanafuatilia, naambia msifuatilie kwa kipindi hiki, hebu acheni kama siku 5 mfuatilie, ndio wao wanafuatilia. Kwa mfano kama sasa hivi kuna baba mmoja pale amemwozesha mtoto wa miaka 11, ameshachukua milioni 1. Kwa hiyo bado nataka nifuatilie nijue ni lini tena napokea zingine, ili kusudi napo pale tuende tumdabe. Mimi sio kwamba kuna kitu kinachonisukuma, yani niseme kwamba labda ni Mungu tu aliniumba kwa ajili ya roho ya kuwasaidia watu, kwa sababu mimi mwenyewe nilitokea kwenye familia ya maskini. Mama yangu aliniacha nikiwa na umri wa miaka 8, akawa amefariki mwaka 1980. Kwa hiyo nikiwa na wadogo zangu wawili ambaye wa kiume na wa kike. Kwa hiyo tumeishi, hatujatokea mlango mmoja. Mimi nikawa nimechukuliwa na mjomba wangu pale Dar. Nimeishi kule kwa mazingira magumu kiasi kwamba hata kipindi kingine nilikuwa nashindwa kwenda shule kwa mazingira niliokuwa nikipitia. Siku zingine hata chakula nanyimwa. Yaani kuna matendo nilikuwa natendewa ambayo sihitaji mtoto wa sasa atendewe. Ninapokuwa ninamuona huwa najisikia vibaya sana. Yaani ushirikiano ninaopata kupitia vyombo vya habari, naishukuru Radio Mpanda kipindi kile 2018 vilinipa asilimia kubwa, kwa sababu ilikuwa ikifikia hatua mpaka watu wanachomwa mioto. Nilivyokuwa nikipiga simu walikuwa wakienda wakirusha hewani, ilikuwa inasaidia sana. Lakini kwa sasa namshukuru Mungu, tena kuna redio moja ambayo ni Machisha FM, tunafanya nayo kazi kwa uzuri. Kwa kweli ninazunguka sehemu kubwa. Hata juzi juzi hapa nilikuwa pale Kasekese Mnyagara, napo kulikuwa kuna tukio moja kubwa. Nimeenda nimeshirikiana na afisa TAKUKURU huyu Stuart Kiondo, aliniruhusu nikaenda kule, nimefanya kazi kubwa mpaka kurudi. Namshukuru Mungu kwa kweli, usalama wa mkoa unaniunga mkono, usalama wa wilaya nao unaniunga mkono. Na ushukuru sana uongozi wa Mama Samia kwa ujumla. Ni mara nyingi nakumbuka 2022 mwezi wa 7, wa 8 na wa 9 niliponapona kuja kuuawa na baba mmoja alikuwa anajiita Beberu ambaye ndo alikuwa mwenyekiti wa mauaji mkoa wa Katavi. Lakini hivyo tolea taarifa kipindi kile alikuwepo amekaimu wala PC, alikuwa anaitwa Magesa. Alileta jeshi pale Kakese, walimfuatilia yule baba na walimkamata. Walivyomkamata wakawa wamempeleka ndani. Sasa sijui kilichoendelea. Kwa kweli mimi naunga mkono uongozi wa mkoa pia, nikitoa taarifa huwa uko bega kwa bega na mimi. Mimi kwa upande wangu, baada ya kuingia kwenye taasisi ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu mimi nilianza 2016 peke yangu, nimefanya nikiwa peke yangu ndani ya miaka miwili. 2018 ndio nikawa nimejiunga na taasisi baada ya kuwa wananisikia redioni, ndio taasisi ya Tosoviki Ya ukatili wa kijinsia hapa mkoa wa Katavi, wakawa wamenitafuta. Waliponitafuta ndo nikawa nimeanza nao kazi. Kwa hiyo 2020 nikawa nimeingia nao mkataba. Toka 2020 tumefanya nao kazi kubwa, tumeenda Ibindi, tumesambaratisha ndoa, kwenda pale kuna sehemu moja inaitwa Matandarani, alafu tukaenda pale Kasekese, kona Mnyagara, Senta Bushishi, napo tumesambaratisha ndoa. Hapo Kakese tulisambaratisha. Tumeokoa vitendo vingi sana, na baadhi ya wao tulikuwa tukiwapeleka polisi, wanaenda mahakamani, wanahukumiwa wengine. Mimi ninachokishauri kwa kina mama wenzangu, wanapokuwa wanamuona binti kuanzia umri wa miaka 12, 11 mpaka miaka 9 anatendewa vitendo vya ukatili, mimi nawaomba tuungane nao na wajitokeze kwa kutokuogopa, kwa sababu unapokuwa unamtetea mtoto anapokuwa anaumizwa, hata Mungu naye huwa anasimama katikati yetu. Kwa mfano kama mimi nimetendewa mambo mengi sana, ninakimbizwa, ninafuatiliwa kwa mapanga, lakini Mungu anasimama na mimi mpaka leo bado naendelea kuwatetea watoto wenye ukatili wa kijinsia, na baadhi yao mpaka sasa hivi wanakuja kunipa shukrani zangu na bado wanaendelea kuniombea, na ndio maana mpaka sasa bado nipo.